Vyote kazungumza.
Nahisi jamani
Kuna hili
Mbona wewe na Momo kama kuna kitu mlikuwa
bado
tulikuwa tunazungumzia dawa ya nguvu za kiume,
mnanong'onezana hapo?
La nguvu za kiume.
mimi na Momo.
Kwa hiyo na nyinyi mnaguswa humo au?
Sisi kwa mujibu huyu ni wanafunzi ndio waruhusiwi. Lakini kiuhalisia hizi dawa zinaharibu sana mfumo wako wa kawaida kwenye tendo la ndoa.
Wanafunzi ila kuna age ruhusa. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Ukianza kuzitumia hizi, kuna muda unakuwa huwezi kufanya chochote,
Sahihi.
huwezi kutenda hilo tendo la ndoa bila kuzitumia hizo
Mpaka upate hivyo.
dawa
dawa.
Sahihi.
Umeelewa vizuri? So it's very bad. Na kuna watu wanatengeneza dawa, bora hao wanatumia hizo dawa za sijui P2 nani. Kuna watu wanatengeneza dawa kwa mfumo wa pombe.
za mitishamba.
We changanya kidonge hichi na hichi na hichi, kunywa na pombe fulani, kunywa na whisky fulani.
Sasa si bomu hilo.
Sikukwambia kumbe rafiki yangu alikutwa na mpenzi wake kazima kwa sababu alichanganya madawa ili akija awe na nguvu. Sijui kwa sababu shida nadhani imekuja kutumia nguvu za hizi dawa za nguvu za kiume kwa sababu ya kuchekana.
Amkomesha.com. Sasa mimi nakupa siri moja.
Mmekuwa mnatucheka sana Adela, mtu unamcheka for nothing.
Nakupa siri moja Baba Levo.
Kwa mtu anabidi ajitutumue.
Sasa mimi najuaje shida zako?
Nakupa siri moja Baba Levo.
Mimi najuaje shida zako?
Unanipa siri gani kwanza huyu kwanza?
Vijana wengi wa kimjini, wengi sana wamekuwa walevi na wengine mateja.
Nani?
Vijana wengi wa kimjini, wengi wa kimjini wamekuwa walevi, wengine mateja kwa sababu ya masuala ya nguvu za kiume. Wanaambiwa ukitumia hiki, mfano kama madawa kulevya, unga namaanisha hapo.
Kuna wengine kweli wanaambiwa
Wengi walikuwa wanaamini ukisniff ile unapata nguvu ya kufanya, ndio imeingia moja kwa moja kwenye uteja.
unapata
Hiyo yote imekuja kwa sababu ya kuchekana. Adela, kama mfano mimi.
Kuchekana ni wewe na mwandani wako humo.
No.
Na mimi najuaje sasa kama una shida?
No, yani mmekuwa na tabia hii. Kwa mfano mimi nimekuja kwako, yaba nimefanya tu yege bege wa tayari.
Kina nani kama hajawa na wewe?
Nimetoka zangu. Ndo umefanyaje?
Labda tu
Ndo unaondoka.
hege bege, yani hege bege du da,
Ushamaliza tayari hii bigi bubu da. Yani ege bege du ba tayari.
Nirudi.
Unaenda kunitangaza, wananicheka mtaa mzima, oh yule hamna kitu, hamna kitu.
unajua Adela
ni hege bege du,
Kujitutumua.
Unajua sasa hivi
ni hege bege.
Kujitutumua.
kwenye teknolojia ya sasa hivi vitu vingi sana vimekuwa viko kwenye mitandao ya
Nisijitutumue mimi.
ya kijamii kwa
kijamii.
Sawa.
kweli.
Kuna sehemu ambapo tunakosea au tunajisahau. Shuleni wanafundishwa afya ya uzazi, lakini kuna sehemu ambapo shuleni wanaishia
Ndio,
Wana kikomo chake.
ndio hicho kitu.
akiwa anaamini kwamba mzazi nyumbani ataongea na mtoto. Mzazi anaamini kwamba shuleni mtoto ataambiwa. Mtoto hajapata kwa mzazi, hajapata kwa mwalimu, anaingia kwenye mitandao na marafiki.
Ndio
Ndio unajikuta sasa huko kwenye marafiki ambao hawana uelewa wa vile vitu.
Atachukua tu.
Kwa sababu ukija kwenye matumizi ya P2 unatakiwa kwa mwaka utumie vidonge viwili tu.
tu.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.